Huko. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi nimekuwa mwenye dhambi. Nimekuhuzunisha na kukutenda maovu. Lakini leo nimekuwa mwana mpotevu uliyenirudisha kwa baba yangu ambaye ni wewe Yesu Kristo. Na kukiri wewe Yesu, kuanzia leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia sasa ninaokoka kwa upya, na mkataa shetani na kazi zake zote.
Hiki kitu watu wengi sana walikitarajia kumwona Ruby akiwa anaokoka. So huyo unayemwona hapo ni Ruby akiwa anaokoka baada ya muda mrefu sana kuwa kwenye masuala ya kidunia, lakini Ruby kuna muda akaja akapotea kabisa, yani akawa haonekani. Kwa hiyo watu wakawa wanasema labda Ruby kafulia hivi na vile. So hapa kipindi cha nyuma kidogo tukawa tunamuona hata Malkia Rose Muhando aliweza kumsifu Ruby kwa namna moja au nyingine na akampost kwenye mtandao wake wa Insta. Lakini pia Ruby akawa anaonekana kwenye matamasha live band ya kumsifu Mungu ya watumishi wa Mungu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo watu wakawa wanatarajia kumuona Ruby akiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini before ya Ruby kuingia kwenye muziki wa kidunia, unaambiwa Ruby alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tena alikuwa na lile voko lake lile, ndipo alipolipatia huko. Kwa hiyo wengi wanamsifu Ruby kwamba ni mwimbaji ambaye alikuwa na sauti nzuri sana, lakini wasichokijua kwamba ile sauti aliipatia kanisani. So bana, hapo anaombewa Ruby na kuweza kuvishwa maisha mapya baada ya kuokoka. So Ruby karibu sana huku, lakini wengi watakuwa na maswali juu ya kujiuliza, bwana imekuwaje, mbona namna gani, vipi ghafla? Hapana. Ruby kama utapita kwenye mitandao yake ya kijamii, basi utakuja kugundua ni mtu ambaye alikuwa licha kuwa kwenye bongo flava na maisha ya kidunia, lakini alikuwa akimsifu Mungu all the day. Kwa hiyo hiki ambacho alichokifanya wengi walikitarajia.
Mungu acha aanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Atakapoabudu sauti yake iwe kama sauti za malaika. Watu wapone, watu wafunguliwe, watu wauishwe, watu wainuke, waliokata tamaa wapate tumaini katika jina la Yesu. Atakaposifu Bwana Yesu, nyimbo za sifa ziwe za kujaza na kuinua watu walioanguka chini kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante na kutukuza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Mungu akubariki. Amen. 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 Hallelujah. Kuanzia sasa anza kutunga nyimbo, nitakusaidia na kutunga za sifa na kuabudu. Yaani wewe ni worshiper. Sifa sio sana, lakini wewe ni mwabuduji, worshiper.
Amen.
Ukiabudu watu wanaenda mbali zaidi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu.
Increase your applause to There is joy in heaven when one is returned
Kuna furaha mbinguni mmoja anaporejeshwa mbele za Mungu.
Amen.
before the Lord.
Ungeongeza makofi zaidi ya miujiza.
Increase your applause.
Huu ni zaidi ya muujiza wa kupata gari.
This is more than a miracle of getting a car.
Huu ni zaidi ya muujiza wa kujenga nyumba.
This is more than a miracle of building a
Amen.
Pana furaha mbinguni mmoja anaporejea mbele za Bwana.
house. There is joy in heaven when one comes back before the Lord.
Pana furaha mbinguni mwenzetu mmoja anaporudi kwa Yesu Kristo.
There is joy in heaven when one comes back to Jesus Christ.
Pigia Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Na wewe uko hapa hujaokoka, labda umenisikia kwenye redio, njoo ungane na binti huyu, kimbia uokoke, pokea Yesu, usijifiche. Unatamani kutengeneza maisha yako.
You desire to make up your life with God.
Yamkini umekuwa unasali makanisa ya kiroho, lakini unatamani leo utengeneze upya na Mungu wako.
Maybe you worship in spiritual churches.
Kimbia mbele mara moja.
You desire to make it up with God.
Kimbia mbele, kimbia mbele.
Come forward.
Kimbia ungane na binti huyu. Kimbia uungane na binti huyu. Kimbia, kimbia, kimbia. Inua mikono yako tu hapo madha. Usione aibu, usione haya injili. Kimbia, au ulishaokoka ukarudi nyuma. Ushaokoka ukarudi dhambini. Ushaokoka lakini huna nguvu ya kushinda dhambi.
If you saved and went back to sin, you don't have the power to overcome sin.
Kimbia mbele. Usijifiche.
Endelea kupiga makofi kama una wivu wewe.
Usijifiche.
Piga makofi.
Usijifiche. Unajua kabisa mimi sina nguvu ya kushinda dhambi.
You know that I don't have the power to overcome sin.
Ni sawa na sali lakini bado siwezi kushinda dhambi.
Yes, I worship, but I can't overcome sin.
Nimeshindwa kushinda dhambi mimi mwenyewe.
I fail to overcome sin.
Kimbia mbele, usiogope. Usiogope kabisa. Leo ni neema ya wokovu. Yesu anataka kubadili maisha yako upya.
Today is the grace of salvation.
Yesu anataka kukutengeneza mwaka huu uishe ukiwa na furaha.
Jesus wants to change your life. He wants to make this year to end with joy.
Mwaka huu anataka uishe ukiwa umepokea neno.
He wants this year to end while you receive the word.
Umepokea wokovu kamili.
While